Tawi hili machungwa, tawi hili malimao. Hakuna tena maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo pa hapo sasa tutaishi maisha ya raha kabisa. Ni hivi, hata ukizaa watoto wawili tu tabia ilikuwa inafanyaje? Inatofautiana, kwa sababu ilianzia pale, umeona mwenyewe. Mnanielewa? Hata mkisema muishi wawili tu, wewe na kanisa wako, bado na nyewe mlikuwa mnafanyaje? Ni kwa sababu ndio hali halisi ilivyokuwa. Ila hapo pa zaidi ya 100 maelewano lazima, kwa sababu tabia ni moja, sauti ni moja, utendaji ni huu mmoja wa Mungu Baba mwenyewe. Kwa hiyo nataka ufurahi kwamba yale ambayo ulikuwa unatamani kuyaona sasa yanawezekana. Unajua Yesu alisema hivi, nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu, lakini haikuwezekana kwa sababu milango ya kuzimu ilikuwa inakamata akili kuliko milango ya mbinguni. Jamani, mmeyaona hayo? Mkuyaona? Hiyo ndio hali halisi ilivyokuwa. Namshukuru Mungu kwamba tumeenda mahali patamu zaidi. Jambo lingine ambalo namshukuru Mungu kwamba pale hutalikutana nalo, ambalo ndio thamani ya kuishi zaidi ya maisha zaidi ya 100% ni lile la Ayubu 1:6-12 na Ayubu 2:1-6. Yaani ni hivi, unakuja kanisani kama hivi, Mungu haoni waliokuja kanisani, bali anamuona nani? Anamuona shetani. Yaani hakuna kitu kilikuwa kibaya kama hicho. Ndio hali halisi ilivyokuwa katika vizazi vyote vilivyopita na majira zilizopita, kwa sababu ya ile hali halisi ya Mwanzo 3:20 kwamba nyoka alifanikiwa kumcross Adam, yeye ndiye akawa mama wa wote wenye uhai na baba wote wenye uhai. Jambo hilo lilikuwa baya sana. Hata Mungu alipojaribu kugharikisha wote katika gharika ya Nuhu bado haikusaidia. Ile familia iliyobaki, hamuoni vurugu duniani? Lakini bado Mungu aliamua kugharikisha. Ndiye akasema kama ni hivi sitaleta gharika tena. Na kwa kitendo cha kusema Mungu sitaleta gharika tena, ndio sasa ndoa za jinsia moja zikaanza kwamba Mungu hatagharikisha tena, hamna shida. Ndio zilikotokea. Ukienda Amerika wanakuambia sisi hii ilianza kwa sababu Mungu hafanyi hagarikishi tena. Kwa hiyo kila Mungu alichokuwa anafanya kilikuwa kinafanyaje? Kinapindishwa. Yeye anafanya hivyo kwa maamuzi yaliyo mema, lakini dunia inafanyaje? Inapindisha. Hiyo ndio hali halisi iliyokuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sasa ametupeleka mahali ambapo neno halipindishi. Tukija kanisani namna hii anatuona sisi, sio wale wanaokaa ndani yetu. Unajua yalikuwa maisha mabaya mpaka kuhani wako anaingiliwa, unafikiri yeye anahubiri, kumbe ni mwingine. Ilikuwa kitu kibaya. Kilikuwa kitu kibaya. Ilikuwa kitu kibaya. Wewe unafikiri unaongea na kanisa wako, kumbe ni mwingine. Unafikiri unaongea na kichwa wako, kumbe ni mwingine. Unafikiri unaongea na meneja wa kampuni yako, kumbe mimi nakupaka mafuta, kumbe napaka mwingine. Unasemaje fahari ya Bwana? Hayo maisha si yalikuwa ya ovyo? Yaani mimi nambariki fahari ya Bwana, kumbe nimebariki mwingine aliyekuja amembeba. Na fahari ya Bwana hapo yeye hajui kwamba amebeba mwingine. Hayo maisha yalikuwa mabaya. Na mshukuru Mungu ameyaondoa yote. Ameondoa. Nimewahi kukupa mfano live kwamba kuna hoteli moja hapa mjini kubwa kabisa. Ulikuwa ukienda reception pale, ana switch tu kama unavyo switch nani, utasikia anaongea Kihispania ila sauti nyingine. Akija Mwingereza anaongea Kiingereza lakini sauti inabadilika. Akija Mfaransa anaongea Kifaransa lakini sauti tena inabadilika. Kumbe huko ndani kuna huyo sasa aliwaweka yeye mwenyewe. Kwa kweli alikuwa maisha ya ovyo. Mungu ametuondolea hali hiyo tena.
5:8 mpaka 5, mahali ambapo uzao wako ulikuwa unaenda utumwani hata kabla haujaonekana. Hapa nipasome halafu niongee na nyie, maana mara nyingi huwa naongea na nyie kupitia mistari hiyo. Ukibadilika lango moja baadaye mnarudi nyuma, lakini kwa kuwa tumeenda zaidi ya 100% hamtarudi nyuma tena. Nasoma Mwanzo 15:8 mpaka pale nitakapoishia kwa 15. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi? Huyu ni Ibrahimu ambaye anamuuliza Mungu baada ya kuwa Mungu amemwambia atampa mtoto, alafu anasema nitajuaje? 9, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake. Ila ndege hakuwapasua, hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani. Akiacha uzao wake wakiwa bado ni nani? Ni watumwa. Sasa nachotaka kusema ni hivi, hii formula imetumika sana sana sana, kwa sababu hatukuwahi kuambiwa tukiwa Wakristo kwamba vizazi vyote ilikuwa mali ya nani? Ya Ibrahimu. Lakini wakati huo pia utumwa bado ulikuwa haujaisha. Mnanielewa mpaka hapo? Kati ya vitu vilivyosababisha Mungu aache mahali pake amue kuja ni kuhakikisha kwamba anakuwa na uzao ambao hauko wapi? Utumwani. Lakini point ambayo nataka kusema ni hii, hali hiyo ya usingizi iliyompata Ibrahimu ilikuwa bado ipo, hasa kwenye kutoa sadaka. Mimi nikiwaangalia sura hivi, mimi siamini kama hapa tukifika mwisho wa mwezi ingekuwa tuna struggle kulipa. Nikiwaangalia suti mlizovaa, lakini ni kwa sababu bado kulikuwa kuna nini? Na usingizi. Kwa sababu usingizi ni kwenye swala la kutoa. Kwa sababu kinachojitokeza ni hiki hapa. Mwenye fedha kidogo anasema, jamani, mpelekee Mungu fedha hii kidogo namna hiyo. Mwenye fedha nyingi unasikia? Mwenye fedha nyingi naye anasema, jamani, nipeleke zote hizi. Kwa hiyo wote wawili kulikuwa na nini? Na shida inayoleta usingizi. Wote wawili. Yaani huu usingizi umekuwa wa siku nyingi sana, nitumie lugha hii, wa swala la nini? La kutoa. Sasa nashukuru Mungu sasa hivi itabidi tulete benki humu humu ndani. Ndio. Kwa sababu mnakwenda kubarikiwa, labda nitumie lugha ya zamani mpaka mtachanganyikiwa kabisa, kwa sababu utazibania bania mpaka utaona aibu. Lazima Mungu tampa tu. Nawaambieni hivi, mnakwenda kubarikiwa mpaka mtakosa pa kuweka, kwa sababu pale pa zaidi ya 100 hakuna tunutu, hakuna kiwavi, hakuna madumadu, hakuna nzige. Kwa sababu ni zaidi ya nini? Ya nzige, ni zaidi ya kiwavi, ni zaidi ya jangwa, ni zaidi ya ukame, ni zaidi ya tetemeko, ni zaidi ya chochote kibaya ulichowahi kusikia. Unanipata? Yaani wanaohesabu sadaka waanze kutafuta mashine, maana kwa mkono wataweza sana. Lakini pia ninakusihi, huu usingizi leo tuulani na uondoke moja kwa moja kabisa. Ulikuwa usingizi wa hofu, kwa sababu mimi kinachonishangaza Kwa waganga wangetoa masharti, yaani lazima utayatimiza tu, lakini huyu anayetupa pumzi, ashukuriwe Mungu ameamua kutusamehe bure kabisa. Hivi mnafikiri watania ni hivi? Yaani mnakwenda kubarikiwa mpaka mtashangaa. Unajua, ngoja niwaambie, nyie mnaweza msiamini, lakini nje wanaamini. Kwa mfano, juzi, ngoja niseme, juzi na sijui ni dada, sijui ni kaka yule ameleta dola 250, akasema naomba mnitafutie ambao wako tayari kutekeleza ile neno nililosikia mpaka mafuta anaongea na kwenda kulima viazi. Lakini yeye anasikiliza kwa nini? Kwa WhatsApp, anasikiliza kwa WhatsApp. Amesema wasije wakakosa mtaji, amewaletea dola mia ngapi? 250. Lakini yuko mbali, anasikiliza kwenye YouTube. Akiamini mpaka mafuta alichosema ni kweli. Na sasa hivi nashukuru Mungu hakifutiki. Kwa hiyo nataka uamini kwamba usingizi umeondoka, ameuondoa yeye mwenyewe. Na baraka mpaka utakosa pa kwenda. Uitike vizuri vizuri. Sasa nataka tuanzie hapo hapo. Nataka tuanzie hapo hapo, tusimame, kila mmoja akatae huo usingizi uliokuwa unamletea shida wakati wa kutoa. Sawa? Kwa sababu ni heri kutoa kuliko kupokea. Sawa? Ni heri kutoa kuliko kupokea. Kitu kimoja tu nilishawahi kuambia, ilitakiwa uwe na trela 4 nyuma yako za oxygen za kupumua asubuhi mpaka jioni. Lakini angalia hiyo neema Mungu ametupa, unatembea tu na miguu yako miwili unapumua tu. Si neema hiyo ya ajabu hiyo jamani? Kwa hiyo usingizi leo tufanyeje? Tuutoe kabisa. Uondoke. Chochote ulicho nacho kama ni haki ya Mungu afanyeje? Apewe bila kuangalia. Haya, simama tumwambie Mungu asante, tunaondoa usingizi. Tunaondoa nini? Usingizi. Tunaanzia hapo. Alafu ndio sasa tunaongea taifa, tuliunganishe na nini? Na thamani ya kuishi mahali hapo. Na familia yako iunganishe na nini? Na thamani. Na maisha yako pia uyaunganishe nini? Na hiyo thamani. Na kazi yako uiunganishe na nini? Na hiyo thamani. Unanipata? Mabadiliko ni papo kwa hapo sasa hivi. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Nakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo naendelea kututendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia wewe ambaye umetutendea mambo makubwa ambayo hayajatokea. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia Mungu wa ajabu, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya thamani ya kuishi zaidi ya 100%. Baba, tumeona thamani hiyo nasi tumeipokea siku ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa taifa nalo limepokea thamani ya kuishi mahali hapo. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe ni Bwana. Hakuna kama wewe. Ninakutukuza, ninakushangilia kwa ajili ya hayo yote ambayo unatutendea kwa damu yako. Yes. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa umetuondolea ule usingizi unaosababisha tuchelewe kutoa kile ambacho ni haki yako. Asubuhi ya leo niko tayari kuachana na huo usingizi ambao unanipa kukawia kutoa fungu la Mungu, unanipa kukawia kutoa shukrani, sadaka na malimbuko. Kuanzia sasa hivi sitakawia kutoa haya ili niweze kubarikiwa kama wewe ulivyokusudia zaidi ya 100%. Na nibariki jina lako kwa kuwa asubuhi ya leo haya yote naenda kuyatenda, maana wewe tayari umedhamiria kunibariki na mimi nimepokea baraka hiyo kwa damu yako. Imekuwa kubwa. Sasa nakwenda kuombea taifa, lakini nasihi tena, ninaonya askari wale hawajajileta. Sawa jamani, wala sijawaleta mimi. Unakwendaje kuwachokoza askari?